Jina langu ni Collins Otieno. Najulikana kama mzungu mweusi wa Kisumu, na hii ni kwa sababu mara nyingi sana mimi huzungumza lugha fasaha, lugha mufti ya Kiswahili kwa kutumia matamshi matamu yaliyokolea munyu. Kuzungumza lugha hii ya Kiswahili kwa nususi bila wasiwasi wala tashwishi, bila jekejeke wala kufurukuta. Matamshi matamu yamejaa kwa kinywa changu, yanaandamana mpororo au sanjari, yani yamebanana kama silesi ya mkate kwa kinywa changu. Msimu huu wa virusi vya korona, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakiishi mjini Nairobi na wakati huu basi wako nyumbani. Kumbuka mtoto wa kawaida wanapokuwa wakienda kuandika insha wakati shule zitakuwa zikifunguliwa, basi mtoto atajua ya kwamba maisha ya mjini na ya nyumbani kuna tofauti kidogo. Nyumbani kuna kurauka, kuna kudamka, kuna kujihimu asubuhi na mapema wakati jimbi wa kwanza anapokuwa akiwika. Haikuangi hali ya kawaida, lakini ni hali ya kujikaza kisabuni kwa kutokana na baridi shadidi. Unakuta mtu wa kawaida anatumia mswaki kabla aende shambani. Wengine hawatumii mswaki. Mtu anaamka tu hivyo anarauka akienda shambani, kurudi kuna kupukuchua mahindi au kukokoa mahindi, alafu kuna kitu kinabaki kinaitwa guguta au gunzi. Ukiwa barabarani basi kuna kuperepesa ndio uvuke barabarani, unasimama ukiangalia huku na pale, ndio hiyo maana ya kuperepesa. Alafu kuna kugagadua andazi gumu au tosti. Pia kuna kugwengwenya au kuguguna mfupa. Pia ukienda mahali pengine tena upate kama nyani wanadapia kwa mti fulani kutoka kwa tawi moja la miti hadi jingine, hadi tawi jingine. Kuna pia kwa kutafuna udohodoka vile bazoka, chokoleti, soseji, kashata na kukamilisha kwa vinywaji vya sharubati za kukonga roho. Kuna watoto pia wanaguruguza au wanamumunya peremende au pipi au tunaweza sema lawalawa. Pia kuna wengine wanatembea peku peku, kutembea kwa mguu mtupu bila kiatu chochote. Ni hayo tu, asante.